Urusi itajenga kambi kubwa ya kijeshi nchini Sudan. Sudan imekubaliana na Urusi juu ya kujenga kambi ya kijeshi kwenye pwani ya bahari ya Sham ya nchi hiyo inayokumbwa na vita vya kila mara, wakisema hakukuwepo na vizuizi vyovyote kuhusu mradi huo. Awali makubaliano hayo yalijadiliwa wakati wa utawala wa Rais Omar al-Bashir, lakini baada ya serikali ya kijeshi kumwondoa madarakani, walieleza kuwa suala hilo lilikuwa likitathminiwa tena. Makubaliano hayo yalikuwa yamejadiliwa na aliyekuwa rais wa nchi hiyo Omar al-Bashir, lakini wanajeshi waliomuondoa madarakani walitaja kuwa mkataba huo ulikuwa unatathminiwa upya. Waziri wa masuala ya nje wa Sudan Ali Yusuf alisema siku ya Jumatano kwamba walitia saini mkataba na Urusi na bandari hiyo, na kilichobaki ni kuridhiwa tu kwa mpango huo. Hadi sasa Marekani, China na Ufaransa tayari wana jeshi la majini katika bahari karibu na pembe ya Afrika, njia muhimu ya kimkakati na biashara. Yusuf alizungumza na waandishi wa habari huko Moscow pamoja na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov na kusema, Sudan na Urusi tumekubaliana kuhusu Urusi kujenga kambi ya majini. Suala hili ni rahisi sana, tumekubaliana kuhusu kila kitu, alisisitiza. Hata hivyo, Lavrov hakutoa maoni yoyote kuhusu suala hilo na hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa. Makubaliano haya yalianzishwa mwaka 2019 wakati wa utawala wa Omar al-Bashir. Yalitiwa saini mwezi Novemba mwaka 2020, lakini hatima yake ilikosa uhakika baada ya mapinduzi ya kijeshi. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi baada ya kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2023, vita ambavyo vimesababisha raia wengi kuangamia. Vita hivi vilianza baada ya jeshi la Sudan na wanamgambo wa RSF kuingia katika mgogoro mkali wa kugombania madaraka. Na hii ndio sababu ya kutokea kwa mgogoro kati ya jeshi la serikali na jeshi la RSF ambalo lilipambana kumng'oa madarakani Bwana Omar al-Bashir. Lakini baada ya kuungana kwa jeshi la serikali ya Sudan pamoja na kundi hilo la wapiganaji la RSF, baadaye kila mmoja alihitaji kuwa na madaraka makubwa. Basi endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukiyafahamu mambo mengi yanayotokea katika ulimwengu.